Mtangazaji ambaye ametokea state ya Kentucky. Unaishi mtaa wa Lee Point?
Yes, Lee Point.
Yeah, so juzi tulipost video ya kuelezea kwamba Bowling Green Kentucky sio Marekani. Mwana na mapenzi ya dhati na Lee Point, na mzao wa Lee Point.
Kabisa kabisa. Dee kama dee na wenyewe wanaishi kama sisi tu, tunaishi maisha kama hivyo.
Kwa Kentucky, ushafika hapo day, ushafika.
Sio kufika sana.
So wapi classic na wapi Uafrika zaidi? Ongea kuhusu hisia zako.
Wapi ni classic? Kwa sababu lazima niseme kwetu ni pazuri bana.
Mtu kwao.
Ya mtu na kwao. Mimi siwezi mimi
Bwana mwana analetea Lee Point, amechukua Lee Point ameweka mabegani. Baada ya kusema Lee Point Kentucky sio Marekani. Wewe kama wewe na wakazi wa Kentucky, hivi walichukuliaje hilo swala?
Niliumia kwa sababu unajua kama kibinadamu kila mtu anataka kuonekana anaishi Marekani bwana.
Ndio. Ndio.
Sema upo mbali, umejificha mbali.
Ndio.
Yaani siku hiyo ungepigwa sana. Yaani ungekuwa uko pale. So yaani hatarini sana.
Kwa maisha yangu alikuwa hatarini.
Yaani mimi kuna mama walinijia juu wakaniambia kwamba wewe si mtangazaji wewe.
Yeah.
Tunakuomba hebu tufanyie interview kidogo.
Ndio.
Tumchane huyu jamaa, tumchambe. Yaani madela kabisa kwa hiyo kuja chamba kweli kweli. Nasema tu ni hivyo, uliwahi kuomba, ulisema kwamba sorry.
Yeah, niomba msamaha.
Mimi ni mtu ambaye na watu wananijua sana, wananifahamu sana watu wengi.
Ndio.
Kwa ilikuwa wananitumia ile wafu ni pale pale ndio walikuwa wanatumia udhaifu wangu wananikomoa pale. Wewe Bowling Green sio vitu kama hivyo, kwa ili kama iliumiza sana.
Ndio.
Tuseme Bowling Green kuna maisha mazuri sana.
Vipaji TV, tunakutoa Bongo mpaka ughaibuni.
Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent TZ kutoka TV za kupendwa SNS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani. Tunakueleza changamoto au lifestyle ya watu ambao wanaishi ughaibuni, ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili, na maanisha wale watu ambao tumetoka Swahili Nation, zile nchi ambazo wanazungumza Kiswahili kama Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, Burundi. Bwana, leo nipo na mwamba mmoja hapa anaitwa Kaka Jambazi. Kaka Jambazi ni mmoja kati ya wakazi wa Kentucky, lakini yeye ni mmoja kati ya host au mtangazaji ambaye ametokea state ya Kentucky, mji wa Bowling Green. Unaishi mtaa wa Lee Point?
Yes, Lee Point.
Yeah, so juzi tulipost video ya kuelezea kwamba Bowling Green Kentucky sio Marekani. Hatumaanishi kwamba Bowling Green Kentucky sio Marekani, bali tulimaanisha kuna baadhi ya lifestyle ya watu ambao wanaishi pale, wanaishi kama Afrika. Sio ni vibaya, si just tulielezea tu watu kwamba ukija Marekani unataka kuishi maisha kama huko Afrika, just nenda Kentucky. So hivi baada ya wewe kuona ile post inatembea mitandaoni kusema kwamba Kentucky sio Marekani, wewe ulijisikia kama mkazi wa Kentucky?
Kuna muda sometimes niliumia kwa sababu unajua kama kibinadamu kila mtu anataka kuonekana anaishi Marekani bwana.
Ndio. Ndio. Yes.
Asidanganyane mtu. Japokuwa tunaishi kama hivyo ulivyosema, lakini kila mtu anataka kuonekana anaishi Marekani.
Ndio.
Kwa kidogo ili kama vile iliuma sana, ilishusha hadhi.
Iliwauma ya. Kwa sababu inafika stage hata ukienda state nyingine kuuliza umetoka hapo unaogopa kusema yeah.
Bowling Green nimesema mimi ni mtu ambaye na watu wananijua sana, wananifahamu sana watu wengi.
Ndio.
Kwa ilikuwa wananitumia ile wafu wanani pale pale ndio walikuwa wanatumia udhaifu wangu wananikomoa pale. Wewe Bowling Green sio Kentucky, vitu kama hivyo, kwa ili kama iliumiza sana.
Ndio. Na wakazi wa Kentucky walichukulia kwa hasira sana, lakini mimi kama mtangazaji naweza kutengeneza kichwa cha habari ambacho kita make sense watu kwamba Bowling Green Kentucky sio Marekani.
Yes.
Mtu anajiuliza why sio Marekani, utaenda kuangalia ili ujue sababu kwa nini sio Marekani.
Yes.
Lakini watu wa pale wamechukulia kwamba ile, yaani wao wamechukua caption kama ilivyo. Kwa sababu mimi mtangazaji nikimwona mwizi tamuelezea, jamani huyu jamani mwizi. Sio hata kama ni mwizi ni maisha yako, kwa sababu maisha magumu, ila mimi lengo langu ni kufikisha ujumbe kwa huyu jamaa ni mwizi.
Ndio.
Lakini watu wamechukulia kwamba why anatuambia sisi sio Marekani, why anasema sisi tunakula viporo. Lakini nilifanya mahojiano na watu wengi wa Kentucky, wanasema kwamba vile vitu ambavyo niliviongelea vingi ni vipo, lakini wao wanaishi maisha yao kama Afrika. Walichomind wao ni kuwazungumzia mitandaoni. Ukweli wa uhalisia wa maisha ya Lee Point upoje?
Ukweli ni kwamba sisi pale watu wanaishi kama ndugu, walio wengi wanaishi kama ndugu.
Ndio.
Kwao ni wengi kweli pale, yani Africans, men's Africans wapo pale wanaishi pale.
Ndio.
Tunaishi pale. Mimi nikitoka hapa niende kwa jirani yangu ni Africans though. Ukienda kwa huku ni Africa, Africa. Yani kwa tunaishi kama yani hivyo hivyo kama Afrika tu. Tunaishi vizuri, tunaishi kama hivyo. Lakini mambo ya kuomba chumvi sijui na nini hapana, hapana.
Lakini kuna baadhi ya watu walijoin live wakasema kwamba ni kweli wanaomba, lakini wao wanaishi kama ndugu, hawezi kumwomba mzungu, ila wanaombana wao kwa wao ambao wanaishi Kentucky.
Ya, mimi sina uhakika na hilo swala kwa sababu mimi naishi pale, nimeishi pale kama miaka 4 hivi.
Kwa sababu ni issue ya personal pia ya. Hujaomba chumvi.
Sijawahi kuomba chumvi na sijawahi kuona mtu anaomba chumvi kusema kweli. Yes.
So tunajua Marekani kuna lifestyle fulani ya maisha Marekani ambayo tunajua kwamba Marekani bwana, mimi niko Marekani bwana, unajua sisi kibongo bongo mtu kinunua baskeli unashangilia Afrika. Unajua, lakini Marekani mtu ukitembea baskeli mtaani tunakuona kama una pesa.
Yes.
Kuendesha gari kitu cha kawaida. Watu wanasema ni utamaduni. Hivi kuomba chumvi ni utamaduni au ni lifestyle ya maisha ya mtu?
Unajua kuomba chumvi ni kwamba Marekani sio kwamba mtu anaweza akakosa hela ya kununua chumvi kama unavyojua. Kama kuna baadhi ambao wanaomba chumvi ni hivyo, labda ni maisha tu ambayo ni tamaduni zetu kama unavyojua sisi ni mazoea na ni vitu ambavyo huko tumeanzana navyo huko tulikotoka.
Mazoea.
Kwa sio kwamba ni kigeni sana kuombana chumvi au kuazimana baiskeli, ni kitu cha kawaida sana kwenye maisha.
Yeah. Okay, so wale watu ambao waliamini kwamba Kentucky sio Marekani, hebu waeleze kwamba uhalisia wa maisha halisi ya Kentucky upoje na ubora wa Kentucky, yani unakufanya wewe unaikubali Kentucky, unasema da, hapa ndo Lee Point, mimi mzao wa Lee Point.
Ndugu zangu, kwanza mimi Lee Point ndo mahali nakoishi.
Ndio.
Yes, naishi Lee Point. Lee Point tunaishi kama Afrika tu, lakini sio kwamba tunaombana chumvi jamani. Lakini tunaishi kama Afrika, tunaishi, tupo Africans wengi, we Africans. Na siwezi kukataa kabisa, tunaishi Afrika, tupo na African wengi, lakini kuna baadhi ya watu kutokea huko. Yani unajua ile ni sehemu kama ya watu kufikia. Unajua ukifika pale wanakuchukua kule, wanakuleta hapa, wanakufikisha pale Lee Point ili baadaye unajitafuta, unaamua kuenda kivyako vyako.
So nao naelewa kwamba Lee Point, unajua asilimia kubwa wengi wanakuja Marekani kama wakimbizi, refugee.
Yes.
Wakishafika wanajua mtu unapofika unakuwa una pesa kununua simu, bado hujiwezi, unaanza maisha.
Yes.
Kwa hiyo Lee Point ni kituo ambacho wakimbizi wengi wanafikia pale ili kujipanga waanze maisha yao.
Refuge.
Lakini unamchukuliaje mtu ambaye ameishi Kentucky pale Lee Point miaka 4, kwa maana huyu bado hajajitafuta au ameridhika maisha ya pale?
Unajua maisha Marekani sio kukurupuka, sio kwa sababu ya fulani kafanya hivi na mimi nifanye hivyo.
Ufanye ya.
Unaweza ukakuja kuungua mzee wangu.
Ya, ni kweli.
Yaani unakuja kuungua kabisa kabisa, kwa sababu unajua Marekani usipolipa rent vizuri utafukuzwa nje. Hawaijalishi kwamba umeishi sijui miaka mingapi hapo na wewe na baba mwenye nyumba mnaongeongeaga sana, mnachati sana, haina hiyo mambo.
Ndio. Yeah. Mwenye nyumba yako mjui yani.
Yaani ikikata imekata.
Yeah.
Yaani easy sana.
Kuwa homeless is too easy.
Kwa na kila mtu anajitafuta, ni vile tu kuna watu wengine wanapenda kuishi zao pale Lee Point nini, wameshazoea, na kuna wengine wakitaka tu wanaenda, kwa ni hivyo tu.
Washazoea. Yeah. Lakini pia ujue hapa Marekani hata kitokea sherehe sijui Christmas hizi Pasaka, yani sherehe ni kama Jumatatu. Kwa hiyo huoni tofauti ukienda nje hamna, lakini ukienda Lee Point ukikuta sherehe hapo nje kina happen, yani watu kama wote hapo nje. Watu wana vibe kinoma na watu wanaishi kama. Kwa hiyo ukifika Marekani, kama unapenda kuishi na Afrika wenzako, unapenda kuishi ile culture ambayo unaishi Afrika, nenda Lee Point, ni sehemu nzuri kwako. Lakini pia urahisi wa maisha, Lee Point maisha ni rahisi sana kuliko sehemu yote ya miji mingine pale Kentucky.
Kwa sababu sijawahi kuishi sehemu nyingine mbalimbali, labda huwa napita tu. Lee Point kuna maisha mazuri tu, kuna maisha mazuri, utaenjoy maisha. Tuseme Bowling Green kuna maisha mazuri sana, unaenjoy maisha, ni rahisi rahisi sana.
Yeah. Okay. So tukiachana na Lee Point, baada ya kupost video ya ku diss Lee Point, watu wengi wa Lee Point wakaniambia kwamba why unaisema Lee Point wakati kuna sehemu pia inaitwa Indianapolis inaitwa kama Dennis sijui nini, wakasema kwamba hiyo sehemu ni hatari kuliko Lee Point. Wewe unavyosikia kuhusu hiyo Deni, ubaya wa hiyo state, wewe umesikia ubaya gani? Mimi nimefika Indiana, sijafika hiyo sehemu. Scandal au ulizosikia au ulizoshuhudia, nini umesikia kuhusu hiyo state?
The apartment ambayo inaitwa D1 D1, hiyo ni lugha ya Kifaransa ya French.
Yeah. Ndio jina yake au jina wa Afrika ndio wamelipa hilo jina?
Hapana, ni Waafrika walilipa kwa sababu ya wanaishi pale. Na hiyo D1 au D1 ilikuwa ni village kule tulikotoka, ilikuwa ni village maarufu sana. Ukitaka kununua nyama, kila kitu kinapatikana kule.
Ndio.
Ko D1 kama D1, na wenyewe wanaishi kama sisi, tunaishi maisha kama hivyo.
Kwa wapi ni classic?
Yalipo
Kwa hiyo ongea kuhusu hisia zako.
wapi ni classic?
Ushafika hapo day, ushafika.
Sio kufika sana.
So wapi classic? Kwamba hapo hapo bana, hapa ndio hapa naishi kama Afrika sana, hapa kidogo tupo classic. Wapi classic na wapi Uafrika zaidi?
Kwa sababu lazima niseme kwetu ni pazuri bana.
Mtu kwao.
Na mtu na kwao. Mimi siwezi mimi
Bwana mwana anaitetea Lee Point, amechukua Lee Point ameweka mabegani. Mwana ana mapenzi ya dhati na Lee Point, na mzao wa Lee Point.
kabisa kabisa siwezi kusema sehemu nyingine tofauti na kwetu.
Lee Point boy. Tena inabidi mprint t-shirt pale Lee Point boy.
Mimi nitakuwa wa kwanza.
Au unaongeza kwa pale Lee Point unaambia walisema Lee Point sio Marekani, hapa ni wapi?
Mwalimu wa math.
Yeah, mwalimu Masi hapa ni wapi? Ulisema Lee Point sio Marekani, Junior Talent hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Au si?
So baada ya kusema Lee Point Kentucky sio Lee Point Bowling Green Kentucky sio Marekani. Wewe kama wewe na wakazi wa Kentucky hivi walichukuliaje hilo swala?
Kwanza ndugu yangu I say, Sema upo mbali, umejificha mbali.
Ndio.
Yaani siku hiyo ungepigwa sana. Yaani ungekuwa uko pale.
Kwa maisha yangu alikuwa hatarini.
Yaani hatarini sana. Yaani mimi kuna mama walinijia juu wakaniambia kwamba wewe si mtangazaji wewe.
Yeah.
Tunakuomba hebu tufanyie interview kidogo.
Ndio.
Tumchane huyu jamaa, tumchambe. Yaani madela kabisa kwa hiyo kuja hapa.
Kwa hiyo kwa sababu yeah.
Na kuna mabinti wengi sana walinitafuta sana. Yaani ilikuwa ni hatari sana.
Kwa sababu nimesema watu walipoint wanavaa madela wanachambana nje, kwa hiyo walitaka wavae sawa, waje wanichambe kweli sasa.
Kweli kweli waje kuchambe, yaani wangekuchamba kweli kweli.
Sasa kupitia hii situation naamini sasa kweli pale Uafrika upo zaidi, kwa sababu Afrika ndo tuna maisha haya. Mzungu hawezi akaja kwako na dela kukuchamba.
Walitaka kuchamba kweli kweli, afu walitaka kushushua kweli kweli. Nasema tu ni hivyo, uliwahi kuomba, ulisema kwamba I'm sorry nini ko
Yeah, niomba msamaha. Unajua sometimes tunatengeneza content, lengo ni kweli, sometimes zinaelimisha watu. Mtu mwingine anaweza kaona da, lakini kweli kuomba chumvi mtu akijua ngoja niache.
Yes. Aibu.
Kwa hiyo akishagundua hivyo anaacha, unamuelimisha. Mtu mwingine anaweza akapani kwamba ni aibu kwamba unatudhalilisha, lakini baadaye akakaa akisema ah, lakini kweli Marekani kuomba chumvi. Kama ile video moja mtu kweli ameanika dagaa nje afu juu ya gari, unafahamu harufu ya dagaa wa bichi. Je, ukitembesha hiyo gari harufu yake, can you imagine?
Kweli.
Kwa hiyo hivi Afrika kuna ile maisha tulikuwa tunaombana nguo. Hapa Marekani unamwona mtu anakuja na kuomba nguo, unamchukuliaje?
Sasa kwa Marekani sijawahi kuona, lakini maisha yapo.
Ah, mfano mtu akija kukuomba wewe kwa haraka utamchukuliaje huyu jamaa? Utamchukuliaje?
Kama ni rafiki yangu ni it's okay, lakini kama ni rafiki yangu ni mtu my buddy, tunatembea nini naweza nikampea, lakini kama ni mtu tu anakuja kuja from nowhere, tumeonana mara moja, ndugu yangu, sitakuchukulia, nitakuchukulia vitu vingine bwana.
Unaweza kumpa nguo mtu kushare. Yeah. Yeah.
Japokuwa sijawahi kuamini kama kuna uchawi Marekani, lakini nitasema hapa kuna uchawi hapa. Kwa sababu wewe unakujaje kuniomba nguo hivi vitu, yani tumekutana tu mara moja tunasalimiana tu. Hey, kaka Jambazi bwana, mimi niko hapa ninahitaji nguo nini kwa sababu naenda kwenye show nini? Ah, hamna kitu kama hiko bana.
Alafu ile video mimi nimezungumzia Lee Point. Watu wanacheza, watoto wanacheza nje, wanafanya hivi na hivi. Pale Lee Point kuna wa Spanish, kuna nini, watu tofauti tofauti. Lakini kuna baadhi ya watu wakaanza kuleta ukabila kwamba sijui unasema Wabembe wanafanya, lakini mimi katika video sikuzungumzia kama naponda kabila fulani.
Ndio, ndio.
Sababu nilizungumzia tu mji, nilizungumzia mji, lakini watu wamekuja juu sana wameshout.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Kentucky, lengo la video ilikuwa sio kipindi changu leo sasa kinazungumzia uhalisia halisi wa maisha ya Marekani.
Ndio.
Nikimkuta Mwafrika yupo nje homeless anaomba, nitawaeleza jamani, Marekani pia sio kila mzungu ana hela au sio Waafrika ambao wanaishi kote wana pesa.
Kama tulivyoamini.
Yeah, kuna watu pia wanaomba, umeelewa?
Yes.
Kuna watu wanajua nikifika Marekani basi. Kuna video moja nilionaga za jamaa anachukua dawa ya meno, anaikamua kabisa, dawa imeisha. Alafu jamaa akamuuliza, sasa wewe mtu kama unakamua dawa ya meno hivi alafu una ndoto ya kwenda Marekani. Kwa hiyo akiamini kwamba Marekani huwezi kukamua dawa ya meno. Lakini kumbe kuna baadhi ya vitu Marekani ni mji tu kama mji mwingine, pia kuna vijijini na kuna mjini.
Yapo, yapo, yapo. Yapo. Yes, yapo, yapo maisha ya kukamua meno yapo, ya kukamua ya dawa meno yapo sana tu.
Yeah. Dawa ya meno ya unaibana mpaka mwisho ya chumvi imeisha, unaenda kwa jirani, ndio jirani nini na nini, kawaida.
Yapo. Ni kawaida ya.
Yes, basi nimefurahi kupiga story na wewe.
Shukrani sana.
Yeah, tunafurahi pia kukufahamu. Kwa kaka Jambazi, wewe kwa wasio kufahamu, hebu jitambulishe vizuri watu wakufahamu vizuri.
Ndio. Mimi ni mtangazaji kutokea Kaka Jambazi TV. Nafikiri walio wengi sana wanajua, sio geni sana, ila mimi ni mtangazaji kutokea Kaka Jambazi TV na mimi ndo CEO. Ila tuna baadhi ya watu ambao tunashirikiana nao. Kuna kina Black Wiser, ni mmoja kati ya waandishi ambao wanaandika kazi, wanaandika story kule.
Ndio.
Kuna Thomas Mjeda, kuna Juma, ni wengi sana. So mimi ni mtangazaji.
Ndio.
Ya, nashukuru sana.
Tunashukuru sana kupiga story kaka Jambazi. Mimi naitwa Junior Talent kutoka TV za kupendwa SNS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani. Bila kusahau tunafanya Swahili Challenge America. Tunawa challenge na kuwafundisha watu wa Marekani jinsi ya kuzungumza lugha ya Kiswahili. Unaweza kutufollow kwenye peji zetu za Instagram, YouTube, SNS na Vipaji TV, lakini Instagram Junior Talent, lakini pia kumfuatilia mwamba hapa anaitwa
Kaka Jambazi TV.
Kaka Jambazi. Kaka Jambazi sio jina ngeni sana katika masikio yako au katika maisha yako. Asante sana, jiunge nasi kwa taarifa zaidi. Thank you.
Vipaji TV, kutoka kitani mpaka jukwani.